Bana, mambo vipi? Leo tuko na mtaalamu hapa, comedian ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Kama wewe umekuwa ukiwa unatumia Instagram, Facebook na TikTok, basi wewe utakuwa sio mgeni kwako. Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Hebu kwa ambao hawakufahamu, jitambulishe, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Scott Bigi. Sasa hivi wameanza kuniita Scott Muhando. Mimi napokea tu majina yote jamani.
Unadhani Muhando limekuja kwa sababu ya nini?
Kwa sababu labda ya challenge ninazofanya kumhusu yeye na hivyo watu wana appreciate, ndio maana wameamua kunipa hilo jina wao wenyewe.
Kabla tujafika huko, leo umekimbia kilomita ngapi?
Leo nimekimbia kilomita 5 tu.
Umekuwa mshindi wa ngapi? Kwa sababu tumeona jana kwenye posti yako umesema siendi kuna ni kushiriki, naenda kuona nini.
Kama nilivyoahidi mimi niliwaambia mimi nimekuja kuchukua tuzo, sijaja kuzurura. Kwa hiyo nimekimbia sana. Kuna muda mpaka nimedondoka nikaumia kabisa, unaona?
Ili kovu sio kwamba lilikuwa ni la Rose Muhando.
Hamna, yani hili ni la leo yani, kwa sababu tu nichukue tuzo na Mungu ni mwema nimeichukua.
Anyway, hongera sana. Unafanya kazi nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunajua unaumia. Changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa kwenye kazi zako?
Changamoto unayokutana nayo ni kudondokea sehemu mbaya na kuumia.
Umeumia sana.
Nimeumia sana ili mradi biashara za watu ziende.
Pole sana mwanangu. By the way, msiojua huyu jamaa ni classmate wangu.
Asante sana. Jamani, nimesoma naye huyu kijana, msimuone hapa leo ananioji.
Ameshaama.
Actually mimi kuwa karibu na Mama Rose imenisaidia sana kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport, lakini pia kazi zake zimenifanya mimi napata kazi nyingi sana. Yaani husika ambao nimeubeba vizuri na watu wameappreciate sana, kwa hiyo mimi nashukuru. Na hata juzi hapa ameachia kazi yake, nipo kwenye video naye pamoja. Mimi nashukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye ameappreciate. So kila mtu anaweza aka appreciate kama yeye, kwa hiyo ni jambo zuri.
Wewe ni mkazi wa Mbeya, tutegemee utafanya sanaa yako Mbeya au unaenda utakimbia Mbeya utaenda Dar es Salaam?
Actually yani hatuwezi tukakataa kwamba bana Da ndo sehemu mama inapokuja masuala ya entertainment. Media zote zipo kule, media zote kubwa ziko kule, lakini hatuwezi tukasahau asilia sisi tulipotoka. Kwa huku tunakuja, tunasalimu, tunafuata entertainment. Kwa hiyo utaamua ukae nyumbani au ufuate sehemu ambapo hiyo entertainment yako ilipo na makazi makuu ya entertainment yako wapi.
Tutegemee kwa Scott Biggie kumuona kwenye challenge za wasanii tofauti tofauti. Sasa hivi tuna benefit na Rose Muhando.
Amtegemee kuniona kila eneo kwa sababu hata mwanzo sikuanza kama Rose Muhando. Kwa hiyo mimi nitaendelea ku maintain na nitaendelea kufanya kazi na watu wengi sana.
Na siku moja tutegemee kuona kwenye movie, maana wachekeshaji wengi wanahusika pia na movie.
Mimi ni mwigizaji mzuri pia. Kama watu wataweka mpunga wa kueleweka nikae ndani ya movie, mimi nitakaa, nakaa popote.
Moja kati ya swali ambalo limekuwa likiulizwa sana katika comment za mashabiki mbalimbali ni kuhusiana na video ambazo unafanya na washikaji zako, lakini sasa hivi tunaona upo mstari wa mbele peke yako. Je, wale jamaa ambao unafanya nao kazi tutegemee utawasupport pia au ndo Scott kama Scott peke yake?
Wale jamaa nitawasupport sana na wako nyuma yangu. Sema tatizo linalokuja ni elimu, elimu inawabana. Wakimalizana masuala ya elimu wakaja mtaani watanikuta. Mimi nawaandalia tu mazingira.
Okay. Kumekuwa kuna swala sasa la mikataba. Tumeona juzi msanii Ibra kalalamika bilioni 1.6. Sasa kwako vipi? Scott umesha kirasimisha BASATA?
Mimi kwa kweli bado sijaingia kwenye hizo process kwa sababu bado nilikuwa nakua. Umeona? Ukiwa unakuwa kwanza unasubiri unakuwa, ukishakuwa sasa ukaona bana mimi hiki kipato changu naweza nikagawana na meneja, tunagawana na mameneja. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa bado nakua. Ila anapoelekea na mimi nitakaa kwenye hizo standard na mimi niwe na BASATA kwa sababu hao ndo wanaoniongoza mimi niweze kufika mbali zaidi.
Ukiwa chuo tumeona ukiwa unaimba imba sana, lakini pia kuna ngoma ambayo unataka kuitoa ukiwa unaimba. Swala la kuimba kwako lipoje?
Swala la kuimba bado liko pale pale na hiyo ngoma inatoka tu soon, ila sasa hivi namalizana kwanza na hivi challenge ambazo ninazo na kazi za watu. Baada ya hapo nitarudi tena.
Kwa hiyo plani yako kubwa sana ni nini? Kuwa mchekeshaji, kuwa mwigizaji au kuwa mwanamuziki?
Yaani mimi tu nijulikane kama artist. Maana artist anaweza akafanya chochote.
Hayo mengine watachagua.
Nitachagua mwenyewe. As long as ni vipaji nilivyopewa na Mungu mimi nitavisimamia.
Bwana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Shukrani sana my classmate.